Kuna maneno inafanyika hapa Kerio. Mimi kama jirani ya hapa Kerio, nataka tuombe serikali kwa hii mambo ya eviction ya watu wetu kutoka hapa Kerio. Let us do this eviction in very humane way. Mambo ya kutoa watu na unatoa uonyeshi mahali wanaenda kukaa, lazima isimame. Tusitoe watu wetu. Tusitoe watu wetu hatujapatia mpangilio, wakitoka pale wanaishi wapi. Those people who are there must be compensated ama watafutiwe alternative place ya kuishi. Sio kutoa watu kiholela holela kama wanyama. Na DC yako hapa. Hao watu wa KWS, Mheshimiwa Makilap. Ambia kwanza watu hawajakataa kutoka, onyesha mahali wanaenda. Onyesha mahali wataenda kuishi. Lakini sasa unatoa mtu mwenye ameishi hizo tangu azaliwe, ako na ng'ombe yake, ako na mbuzi yake, alafu unamwambia toka hapo, aende wapi? So wacha tuangalie maneno, watu hawajakataa kutoka. Tutoe watu kwa njia yenye hata inakubalika kwa Mwenyezi Mungu. Number 2, Mheshimiwa Makilap, juzi tumesikia huko national, nyinyi mnataka kupitisha budget without feeding program. Hao watu wetu hakuna chakula pande hii. Watoto wetu, kama mnataka tupoteze watoto kwa mashule, hii mambo ya school feeding program hebu muachilie, au mtaona watoto kwa shule. Mrudishe mambo ya feeding. Kama wewe Mheshimiwa Makilap na Kiborek na Mheshimiwa Sirma na Mheshimiwa Koskei, kama mtapitisha hiyo budget bila school feeding program, mjue mtakosea watu wa Baringo County. Enda mwambie president wetu, wacha vitu zingine ya kujenga Statehouse ikae kidogo, tulishe watu wetu. Hawa watu walipenda wewe kama president. Sisi Baringo County tulichagua president 100%. Na sisi tunapenda President Ruto. Lakini pia atusaidie ndio sisi hii serikali iende mbele. Hatutaki tukufe 2027, tunataka 2032 mpaka 2042 tuko kwa hii serikali. Lakini kama watu watakuwa na njaa, hata 2027 itakuwa njaa tu kwa kura. Lakini sasa hebu tuchunge watu wetu.